Hitmaker wa ngoma ya Kwa Mpalange kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Emmanuel Elbariki maarufu kama Nay wa Mitego amekuja kwa mara nyingine tena kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram kumwatag Chawa Pro Max. Huyu ni chawa kiwango cha hela yote kutokea kwa star wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Baba Levo. Kupitia kwenye ukurasa wa kijamii wa Instagram, Nay wa Mitego amechapisha taarifa ambayo anaielekeza moja kwa moja kwenda kwa Baba Levo, na hii bila shaka ni kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana kabisa kwamba yeye havimfurahishi Nay wa Mitego, na inawezekana pia ikawa ni wanasemaga ni kutafuta ile mileage ya kuweza kuzungumzia, kwa sababu sasa hivi wasanii wengi wamekuwa na mtindo wa kuweza kuhitaji ile attention ya wao kuweza kuzungumziwa. By the way, hadi imefikia hadi hatua ya kuweza kuwafanya wengine washindwe kuweza kutoa wimbo zao au nyimbo zao mpya kwa sababu tu ya baadhi ya mambo ambayo yameonekana kuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kupitia kwenye Insta story kwenye ukurasa wa kijamii wa Instagram wa star wa muziki wa hip hop kutoka nyumbani Tanzania wa kuitwa Nay wa Mitego, ambaye sokoni sasa hivi anatamba na ngoma ya Kwa Mpalange ambayo inaonekana kuchukua headlines kubwa. By the way, mwaka 2021 jamaa amesha tu brace mpaka sasa hivi na ngoma mbili, Go Baba pamoja na Kwa Mpalange. Ameandika ujumbe ambao unaelekeza kwenda kwa Baba Levo katika ukurasa wa kijamii wa Instagram, na naomba nishare na wewe ambao unaendelea kuitizama na kuifuatilia hapa kwenye YouTube. Nay wa Mitego anasema Anti Levo tangu apate bwana mpya anataka na kumzalia, yani kaanza kunitukana bwana wake wa zamani, kisa nowadays simuongi dola tena, yani ataachwa tu na atarudi na nitampokea, sina noma wala nini yani. Uzuri bwana wake wa sasa namjua vizuri, akiona goma jipya tu anawaka nalo, yani anabwaga la zamani, utadhalilika, chunga mdomo wako Anti Levo. Then akaweka emoji za kukimbia. Hii ni posti ambayo mshikaji ameichapisha kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, ambao tafsiri yake inakwenda moja kwa moja kumhusisha Baba Levo ambaye amejimwambafai na kujitathmini katika eneo la Chawa Pro Max. Anajiita Chawa, star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, katika kile ambacho kinaonekana kuweza kupigia mstari katika siku za hivi karibuni. So hii sio mara ya kwanza na haiwezi kawa mara ya mwisho kwa star huyu hapa wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Nay wa Mitego kuonekana kama anamdisi hivi, yani moja kwa moja disi yake inaelekezwa kwenda kwa Nay, kwa maana ya Baba Levo katika mazingira ambayo anaonekana kuweza kuzungumzwa kwa ambaye unaendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel, au sio? Wana wanaendelea kupigia headline hizi movement za Nay wa Mitego kwenda kwa Baba Levo ni kama zinaweza zikawa zinatajwa katika mrengo wa kuweza kuangalia ile faida ya mambo ya kibiashara zaidi, kwa sababu unajua sasa hivi artist wengi wamekuwa wanatembelea zile training tabu za kuangalia namna gani ambavyo vitu ambavyo viko kwenye training ndio ambavyo watu wanaishi navyo, ili kuangalia tu pengine uelekeo ambao unazungumzwa, basi unaweza ukawapa faida na wao pia wakaishi humo humo katika mazingira ambayo wao wameonekana kuwa kama wanayapigia mstari katika namna ya zaidi ya eneo moja, kwa ambao unaendelea kuitizama na kuifuatilia, yes, kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. By the way, ngoja nikukumbushe pia sehemu ya kile ambacho alikizungumza pia. It's almost kama wiki moja ambayo imepita, Nay wa Mitego kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram aliwahi kumhusisha Baba Levo na akamchana official Baba Levo. Hii ni kuhusiana tu na matamanio yake ya kutaka kumzalia Diamond Platnumz kutokana na mema ambayo alikuwa anamfanyia na anaendelea kumfanyia. So Nay kupitia kwenye Insta story yake alimsanua Baba Levo kuwa anaweza da ebane, sema kuna maneno mengine ni makali kinoma yani. Yani anaweza hivyo hivyo yani, au sio? Kwa sababu ya kile ambacho alikuwa anakifanya. Always tunaamini mwanaume huwa hazai, au sio? Sasa ikifikia hadi hatua ya mwanaume anatamani kumzalia mwanaume mwenzie, ni kama vitu ambavyo vinakuwa haviwezekaniki yani, au sio? Na huwa vinawezekana kwa baadhi ya watu wengine huko. So Nay alikuwa anasema Baba Levo kwenye moja ya post yake aliandika kuwa wema aliotendewa na Diamond Platnumz, kama angekuwa dem yani angeweza kumzalia watoto watatu. So jamaa akaonekana kumshangaa sana Zuchu, yani kwa nini hajachukua hiyo fursa ya kuweza kumzalia, na ndio maana jamaa Anasema amekashusha kasukari zake kwenye YouTube. By the way, kwa kweli Shusha ilikuwa imempa heshima sana kila kona ya mtaa Baba Levo, lakini kinachoonekana ni kama kuhitaji pia wanasema ile tension. Unajua attention ni moja kati ya vitu ambavyo wasanii wengi sasa hivi wanaonekana kuweza kuvihitajia zaidi, na ndicho ambacho unaweza kukizungumza pia hata kwa Baba Levo katika kile ambacho anakionesha pia mshikaji wetu wa kuitwa Nay wa Mitego ni kama anahitaji tension kwa ajili ya kuweza kuzungumziwa kwenye jambo lake ambalo yeye anaweza kanalihitaji, na ndio maana ni kama amemwattack pia kwa mara nyingine Baba Levo, na Baba Levo mwenyewe haja zungumza direct katika mapokeo ya kile ambacho kimeonekana kuweza kuhusishwa kwenda kwa Nay wa Mitego, na Nay hapa anamuita kwamba yani Baba Levo, tafsiri yake hapa Nay anasema Baba Levo yani ni mchumba wake, yani umeona, na anaspend naye, yani wanapika, wanapakua, wanakula, wanalala, au sio? Ila kwa sababu sasa hivi amepata bwana mpya, yani bwana mpya anayemzungumzia hapa Nay wa Mitego ni star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, kwa mujibu wa posti yake ambayo anaizungumzia. Na ndio maana Nay anasema huyo bwana mpya ambaye ako naye, yani Diamond Platnumz ambaye anazungumzia Nay kama ndo bwana wake mpya kwa Baba Levo, anamfahamu mshikaji ni moja kati ya watu ambao akiona goma jipya yani anaishi nalo, anaacha goma la zamani anaenda kuishi na goma jipya. Na ndio maana Baba Levo anaonekana kuwa attacked sana na Nay wa Mitego, na Nay wa Mitego anasema yeye yuko tayari kumpokea tu, anasema mtu wake ni kwa sababu yeye ni mtu ambaye atampokea kwa namna yote, kwa sababu huyo bwana wake mpya anamfahamu fika kabisa na wala hatoweza kudumu naye. So huo ni utani ambao umebeba uhalisia na mambo mengine ambayo kwa mujibu wa Nay wa Mitego anaonekana kama kuweza kumwattack moja kwa moja Baba Levo kuhusiana na movement ambazo zinaonekana kuendelea kumhusisha yeye kwenye sanaa ya muziki wa Bongo Flava. Usishangae pia kwa sababu hii reaction ya kwanza ya Nay wa Mitego, Baba Levo akupata time ya kuweza kuijibu, and this time around Nay wa Mitego pia amekuja kwenye mitandao ya kijamii kupitia kwenye Insta story yake na kuweza kumwattack ya Baba Levo na kumzungumzia maneno kama ambayo nimeyazungumza kwenye debug ya taarifa hii. So wewe ambao unasikiliza na kuitizama right now, una room pia kuweza kusema chochote kuhusiana na hii movement, huu ukali wa maneno ambao Nay wa Mitego ameendelea kuutumia, mazingira ambayo ameendelea kuyatumia in such ways like kama defamation fulani hivi ambayo inaonekana kuwa kama inaweza ikaleta madhara katika siku za usoni, hasa kwenye kuilinda ile haiba ya mtu kwenye chapauza la masuala ya kibiashara. So watu wanasubiri kuona hapa maamuzi gani ambayo Baba Levo anaweza kama ameyachukua katika hiki ambacho kinaonekana kumhusisha yeye pamoja na mshikaji wetu wa kuitwa Nay wa Mitego True Boy, hitmaker wa ngoma ya Kwa Mpalange. And by the way tunafahamu pia Baba Levo ni hitmaker wa ngoma ya Shusha, na kila mmoja anashusha na mwingine amejaribu kusimama katika eneo la kuweza kusimamia ngoma ya Kwa Mpalange kwa mujibu wa tag ambayo inaendelea kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. You can drop a comment. My name is Mpapuki one more time kwenye YouTube channel. Wazee.